Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story.
Yep. Mdada mwenye stori zake mjini.
Sasa na yeye bwana, kama tunavyofahamu, yupo na bifu na Zari the Boss Lady siku nyingi sana.
Kwa maana yake wanazidi kuongezeka.
Bifu la Karima Story na Zari lilianziaga wapi?
Lile la kuambiwa kwamba Kalima Ushuzi au?
Bifu la Karima Story na Zari lilianzia baada ya kuonekana Karima Story yeye yupo upande wa maadui wa Zari the Boss Lady, alafu ambao ni wakina Mange, kina Hamisa, kina Wema, unaona yeye ndo yuko huko.
Okay. Ambao ni kina Mange, Hamisa. Okay.
Alafu Zari yeye ikaonekana kwamba Mange Kimambi waga anapenda kumsema sema sana na kumtajataja kwenye stori zake, ndio Zari akawa amechukia, alafu akaja ndo akamwita kina Kilima Ushuzi, mnanisemea watoto wangu hawana makosa.
Okay. Yeah. Sawa. Hawana makosa.
Lakini Karima Story akaja akasema mimi sijamsema mtoto wake, waga namsemaga yeye.
Na siwezi kufanya kitu cha kumwongelea mtoto mdogo.
Sasa Karima Story bwana, baada ya kuona Mange Kimambi kauwasha moto, naye amezamia ndani,
Okay? Kwa wanaungana.
anaungana, si ndio ile ndio ndo wanasema kwamba watu wembamba wote wameungana, wanawake wembamba.
Inakuwa jumuiya ya muungano. Ambao ni tuone Wema, nani huyo nani Mange na Sivi na Kalima Story.
Karima Story
Kwa sivyo anamshambulia Zari the Boss Lady.
wataweza kweli?
Zari ana kazi. Kwa hapo na kinachobaki ni kuanza kutishana hela. Kwa mimi na pesa, mimi niko hivi na hivi, mimi nitawafunga mimi.
Nitawafunga.
Unajua mtu kishamzidia kwenye hoja anakimbia kasa kwamba mali alizonazo. Sasa unaongea nini? Mimi na kitu fulani. Unajua zile. Kwa hapo unajua ameshazidiwa hoja, anakimbia mambo ya pesa. Kwa sababu utatangalia sasa huyu maskini wa Mungu anafanya kazi hii na hii, kwa mfano kama kipindi kile wanakuwa wanaandika andika vistori waweze kupata kuposti kwenye sehemu yao wapate hela ya kula. Watu wanakumbuka walikuwa wanamchamba huyo Kalima Ushuzi sio maoriginal nini maoriginal ushuzi. Mjirekebishe ndugu zangu.
Mjikaribishe. Ndo neno ambalo nilikuwa nakwambia mchana hivi.
Mjirekebishe.
Zari alisemaka kaneno gani aka trend mjikaribishe.
Mjirekebishe ndugu mawifi.
Sasa mawifi inavyoonekana wataki kujikaribisha.
Hawataki kujirekebisha mambo ya.
Bwana Karima Story bwana hapa kaposti ujumbe ambao tumetoka kukuletea asubuhi ya leo wa Mange Kimambi kumwandikia Zari the Boss Lady kwamba Zari asimtukane Wema, kwamba kabaki sijui kichwa kama bofu wakati yeye mwenyewe mwili wake ni mkubwa.
Yep. Sure. Sawa. Okay.
Akasema sasa hivi ameshabaki kutembea na wanaume asiokuwa na hela na Diamond akienda kule South Africa yule mwanaume anatimuliwa.
Yep.
Aliongea maneno mengi kwa kweli.
Anatembeza sana.
Sasa Karima Story hapa akaja akaposti huo mbea ambao Mange Kimambi kaweza kuandika, alafu na kusema kwamba Wema usikae kimya, mjibu bwana na wewe. Haya, umbea wa dada wa taifa uliotupita ni huu hapo hivi. Anasema kiukweli Zari the Boss Lady this time ameonekana kumchokoza sana Wema Sepetu. Anasema mbona Wema mwenyewe katulia, hana hata habari naye. Anataka trend kupitia Wema ama?
Tali sana. Watu huyo ni Kalima Story.
Huyo ni Karima Story kwamba Zari anataka trend kupitia Wema.
Kupitia Wema kwa sababu Wema inaonekana katulia. Kwa sababu hata Wema mwenyewe alisema juzi kwamba maneno yanatokea upande wa pili, lakini mimi nikisema inaonekana mimi ndo mchokozi, mimi ndo nimeanzisha, lakini maneno yanatokea upande wa pili ambao ni upande wa kina wa Zari ndo anamchokoza Wema, akijibu Wema mchokozi.
Upande wa pili.
Pamoto.
Huyu hapa anajiita I am Glory amekuja na kusema kwamba Zari alikuwa anatafuta kutrend tu, hana lolote sasa hivi. Huyu anajiita Kindedul amekuja na kusema kwamba kasha trend tayari, sasa atulie. Huyu hapa Glory akaja akasema kwamba kaishiwa mpaka anatafuta kiki kwa Wema, huruma kwa kweli. Huyu hapa anajiita Lavibela amekuja na kusema kwamba anasema kwamba Zari Boss Lady kaishiwa kwako. Ana trendi ndo maana anakukosesha usingizi pamoja na huyo street babuni wenu. Kwamba Zari kaishiwa kwako, ana trendi ndo maana anakukosesha usingizi wewe pamoja na huyo street babuni wako.
Nani City Babu ndo nani? Usingizi.
Street babuni ndo yupi?
Nani sijaelewa Wema au Mange?
Wema au nani? Huyu hapa anajiita Tanzania Beauty Couples amekuja kusema kwamba Mange Kimambi wivu namsumbua, mwenzie ananenepa kozi hana stress. Mange Kimambi kakonde kwelikweli, yani kinataka kila mtu akonde kama yeye.
Kama yeye apungue. Jamani. Kwa stress
Lakini Mange Kimambi sana naamini kwamba ukiwa mwembamba uzeki.
kule, afu kuna kwambia kule kwao, kule aliko Marekani Ukiwa mwembamba ni soko kwa wazungu. Umeona? Yeye akwambia ni ukiwa mwembamba, unakumbuka kipindi kile alipostigi ujumbe aliufuta, lakini kwaga ni alipewa zawadi ya gari. Akwambia huku kwetu ukiwa na mwili kama wangu maisha ni burudani. Kwa maana yake wale wanene ni huko Afrika wenye mashepu, si wanaume ambao wanapenda mashepu mashepu nini, amejaa shepu ile ni huku kwetu. Huku kwetu Afrika.
Lakini kule
Kule ukiwa mwembamba ni dili. Kwa maana yake mchongo ametulia kwa Vanessa.
ndio maana Rotimi ametulia kwa Vanessa.
Na yeye pia na mshikaji wake mpaka amemnunulia ndinga kwa sababu unaona karibu vile kama misi misi ndio watu wanataka safi sana. Yeah. Okay. Misi. Lakini ukiwa bonge changamoto.
Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Heavy amekuja na kusema kwamba kwanza Mange Kimambi ndio kasababisha Wema kujiharibu kwa ajili ya kumuita nyumbu kila wakati. Ana wivu sana huyu Mange Kimambi. Kwamba Mange Kimambi ndio alikuwa anamuita nyumbu Wema, ndio maana Wema akajaribu.
Akamuita nyumbu afu akabidi akaenda kupunguza mwili.
Huyu hapa anajiita anaitwa Karini amekuja na kusema kwamba ila Zari bwana ndio kiboko yake kwamba ila Zari kiboko yake ni Mange Kimambi. Anamuogopa sana. Anakuaga na mdomo mrefu kuchokoza mabinti wadogo wadogo. Atafikiri analingana, utafikiri wanalingana. Mange Kimambi akiingilia anafyata, maana dada wa huko USA anabula haswa. Alimpaga tukinao kigugumizi mpaka sitasahau. Nampendaga sana mimi Mange Kimambi walai. Kwamba Mange Kimambi alimpaga kigugumizi Bitukinao mpaka huyu hapa anasema kwamba hawezi kusahau.
Mpaka achanganyikiwa. Kigugumizi aliongea
Yaani manake mpaka Zari the Boss Lady alichanganyikiwa mpaka akapata kigugumizi. Kwanza Mange na Zari aga anachokoza mabinti wadogo wadogo.
wadogo wadogo ambao jomba nguvu ndogo.
Lakini Mange Kimambi akiingilia kati anafyata.
Kwa hiyo inaonekana hapa Bongo ameshaangalia nikimtoa Mange nani wa kuchambana naye nika flow Tanzania, asema nani nani nani, asema hapa hamna sioni.
Hayupo.
Labda hadi yule wa mkodi, wakisha mkodi yule kidogo yule ni wa moto.
Seto mwenyewe amesema kwamba Wema Sepetu amenishindwa, ameamua kukodi.
Ameamua kukodi masenari.
Kwa maana yake Zari Mange Kimambi anakiri kwamba huyu mtoto ni moto.
Yeah, lazima anamjua wewe kwa sababu ile ugomvi wake unaonekana hauishi. Akichamba leo anachamba kweli, yani kesho kesho kutwa hivyo hivyo, na afu anakuja matukio tofauti tofauti. Na yule anaweza akaja na picha zako za ovyo ambazo wewe mwenyewe hujui ulizipiga lini. Ukasema ni picha tena ya lini? Kwa maana yake ndio maana wanakuwa wanamuogopa sana. Unajua Shilole hapo tu ajabu tu kuzingua tu kidogo ikatumwa picha moja hatari, Shilole akaomba msamaha ikabidi ifutwe. Kwa maana yake huyo wanamuogopa sana. Utakuwa makini sana.
Huyo ndo Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.